Mke wangu, hii hapa pesa ya matumizi. Mimi naenda zangu kazini.
Sasa mme wangu, 2000 nitanunua nini? Bado pale kwa mangi nadaiwa, mchele haumo ndani, mafuta hayamo ndani, mboga hakuna. Mume wangu 2000 haitoshi.
Kwa hiyo pesa shilingi 2000 unaona ni ndogo kwako? Mke wangu, elewa kwamba kuna wanawake wenzio wanatamani wapewe hata shilingi 2000 lakini hawapati. Elewa kwamba na mimi nimejikakamua, sina pesa nyingine mfukoni. Nimetoa pesa yote nilionayo nimekukabidhi wewe. Jaribu kuwa unaridhika na wewe mke wangu. Sisi maisha ni magumu sana, inabidi tujibane kwa kila hali na mali. Ridhika na hiki kidogo nilichokupatia, kinatosha, ridhika nacho mke wangu. Basi naomba niache mimi niende zangu kazini, nachelewa sana yani.
Sasa 2000 jamani, nitanunua kitu gani? Yaani mwanaume nimeshamchoka mimi basi tu. Kila siku anaenda kazini lakini anakuambia hana hela, hana hela. Si bora tuache kazi nijue moja. Afadhali hata shoga yangu amenipigia. Halo? Halo shoga yangu, nimekupigia mwenzako na ubuyu. Ubuyu gani huo shoga yangu? Mwenzako kuna majanga tupu. Yaani mwanaume ameshanichanganya. Kila siku ananivuruga tu, ananivuruga tu shoga yangu. Uko wapi nije? Nataka tuzungumze. Niko nyumbani shoga yangu. Wewe njoo tuzungumze, mwenyewe pana shida na wewe na mazungumzo marefu sana na wewe shosti yangu. Wahi utanikuta nyumbani. Sasa hivi shoga yangu nakuja, mimi na wewe tena. Ehe, niambie shoga yangu. Shoga yangu mimi nimekuja unishauri, yaani mume wangu nimeshamchoka hatari. Kila siku ananiachia eti 2000 au 3000. Kweli shoga yangu, vitu vilivyopanda bei. 3000 unaweza kununua nini jamani? Kama sio dharau tu. Na kila siku anaenda kazini. Kweli mtu anayefanya kazi anaweza kukuachia 3000 au 2000? Ukimwambia anasema eti sitosheki, mimi mwanamke siriziki, sijui nini, unaanza kuambia vitu vya ajabu ajabu shosti yangu. Mimi nishakwambia shoga yangu, haya maisha bila kudanga bado hayajaenda. Usitegemee mwanaume. Wanaume siku hizi wameshakuwa wagumu kama nini. Mimi mume wangu hata usimwombe hela matumizi, akipenda anipe, akipenda aninyime, shauri yake. Na huyo danga shosti yangu, hata ungetafuta danga, ananipatia pesa yoyote ile nitakayohitaji. Kudanga tena shosti yangu hapana. Mi siwezi. Mume wangu ananipenda sana, mimi mwenyewe nampenda mume wangu. Sema tu mume wangu ni bahili shosti yangu, lakini kwa kweli mimi kudanga siwezi. Mwenzio siwezi kabisa. Naomba unishauri kitu kingine. Sawa, weka hivyo hivyo. Subiri kwanza nimpigie hapa danga langu usikie. Pesa yoyote nitakayohitaji ananitumia. Subiri nimpigie simu. Hello baby.
Halo kipenzi.
Baby, mimi na shida. Naomba unitumie 50,000. Kuna rafiki yangu hapa amekuja. Nahitaji nimpatie walau 20,000. Alafu mimi nibakie na 30,000 mpenzi wangu. Ana shida sana rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana sana. Nahitaji kumsaidia baby.
Umesema 50,000? Haina shida nakutumia. Wewe ukiwa na shida yoyote ile niambie tu. Haina neno. Alafu umesema kwamba kuna rafiki yako hapo. Mimi mwenyewe na mchizi wangu hapa, yani tunaelewana sana yani. Hivi huyo rafiki yako anaweza akawa ni mzuri mzuri kiasi kidogo, mshikaji wangu akamvutia vutia, manake unajua naye yupo yupo tu yani. Sasa hatofurahi kuona kwamba mimi nakuja, yeye anakaa mpweke. Kwa hiyo mfanye mpango basi huyo rafiki yako uliye naye hapo ili awe na mshikaji wangu hapa. Au sio?
Ndiyo baby, shogangu ni mzuri sana. Ni maji ya kunde. Halafu mpole mwenyewe, wewe njoo naye tu shemu. Huenda naye akamuelewa. Njoo naye.
Poa poa mpenzi wangu, mimi nakuja hapo chapu na kidogo. Sasa hivi dakika 2 tunafika hapo. Basi huyo demu mpange pange basi. Si unajua rafiki yangu anataka vitu visafi eh? Sio mtu anakuwa mshamba mshamba haelewi nini. Kwa hiyo wewe mpange akija, sio tufike tuanze kujieleza tena. Utafikiri tuko nida yani. Wewe mpange tukija tumalize kila kitu kiwe fresh yani. Nakuja sasa hivi hapo na rafiki yangu yani.
Sasa shosti yangu naomba unisikilize. Nimeongea na huyo danga langu. Nimemwomba 50,000 amesema ananitumia. Nitakupatia 20,000. Lakini amesema yupo na rafiki yake. Subiri aje naye umuone urafiki yake. Ukimpenda naye anakuwa danga lako, nasikia ana pesa. Ana pesa chafu shosti yangu. Usikae unahangaika kwenye mambo ya ndoa. Lazima Uwe na danga pembeni ili maisha yaende. Ngoja aje umuone. Anakuja na mtu tena? Mi naogopa lakini subiri nione leo itakuwaje. Wamefika. Sasa shosti yangu jiandae andae hapo, jiweke sawa. Sasa hivi wanaingia. Wow baby, karibu sana. Ha, mume wangu Katunzi anatoka na rafiki yangu.
Mke wangu, habari za saizi? Shikamoo mke wangu.